Habari nyingine kubwa zaidi kwa upande wa Simba ni kwamba Mr. Joseph Rwegasira, mzabuni mpya huyu, yeye jana aliahidi, alisema kwamba wao watakuwa wanasajili mchezaji mmoja kila msimu, watakuwa wanasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya klabu ya Simba. Watakuwa wanafuata pale wanaenda pale klabuni, wanaambiwa bwana, tunamtaka fulani, bwana tunamtaka mchezaji fulani. Wao wanatoa pesa yao mfukoni, wanauliza tu wao wanahitaji shilingi ngapi. Kama wanahitaji bilioni 2 au bilioni 1, wao wanatoa pesa mfukoni, jambo linaisha. Kwa upande wako Mwayombo, hii imekaaje kwa upande wa mashabiki na wanazi wa Simba? Mchezaji mmoja ambaye klabu inamtaka, wao wako tayari kumnunua kila msimu, mchezaji mmoja
Ni mchezaji ambaye klabu inamtaka, mashabiki wanamtaka.
klabu inamtaka.
Aha, kama klabu
Manake klabu, mashabiki pia ni sehemu ya klabu, wanaweza wakawa wametoa ushauri, viongozi wakaupokea, au kocha akaona mchezaji anafaa.
unajua timu haisajili mchezaji kwa miemko ya mashabiki. Ingekuwa hivyo mpira usingekuwa unasonga. Yani timu ama klabu inasajili mchezaji kukuona mapungufu yetu ni yapi. Mfano timu yetu ina tatizo la mshambuliaji, tunaenda kutafuta mshambuliaji. Timu yetu ina tatizo la mlinzi wa kati, tunaenda kutafuta mshambuliaji, yani mlinzi wa kati.
Lakini mashabiki si ndio ambao wanapaza sauti, wanasema kabisa kwamba timu yetu bwana tuko.
Hapana, nitajie timu gani duniani ambayo mashabiki wameshawahi kupiga kelele timu ikasajili huyo mchezaji wanaomtaka wao?
Ngoja nikuulize swali. Hilo swali lako na mimi nataka nikuulize. Kwa mfano, leo hii ukiambiwa labda Simba ina mapungufu sehemu gani? Wewe unaweza ukasema kwa mfano labda ukasema eneo la goalkeeping, si ndivyo? Au ukasema labda eneo la beki wa kushoto au wa kulia, si ndivyo? Na mashabiki wanaona hivyo hivyo.
Sawa, naona hata manake hata wale watu wa kwenye klabu pale, wale wa benchi la ufundi linaona.
Wanaona.
Sisi tunaweza tukasema Simba ina mapungufu kwenye ushambuliaji, lakini Fadlu Davids na wenzake waoni hilo tatizo.
Yes, inawezekana.
Lakini na ukiangalia kwenye numbers unaona mbona Simba wako sawa tu, kuanzia mechi za ndani, kimataifa.
Lakini eneo hilo ndo ambalo linapigiwa kelele zaidi.
Yani issue sio kupigiwa kelele, lakini unaona hapo sawa. Mfano watu si wanasema haya achana na Ateba, tuende Arsenal.
Ateba wanamsema.
Arsenal tunasema ni timu ambayo haina mshambuliaji, lakini ndio hiyo imempiga Madrid 5-1 kwenye aggregate.
Haina mshambuliaji. Kwenye aggregate, yes. Ndio hiyo iko nusu finali.
Hiyo hiyo ipo nusu, hiyo hiyo imepiga watu 7-7 si 5 huku UEFA. Umeona? Ni maisha ya kawaida. Yani sawa, unajua maeneo mengi timu ikiwa na tatizo linaonekana. Mfano mimi siamini kama Ateba ni mshambuliaji mbaya. Mimi ile kauli jana nilivyoisikia mwanzo nilifikiri wamesema watakuwa wanamsikiliza shabiki. Nikakena nikasema jamaa sio watu wa mpira hawa.
Wao wamesema klabu.
Kumbe club.
Mchezaji, yes, mchezaji ambaye klabu inamtaka. Bwana, klabu labda kocha Fadlu amepeleka ripoti yake akasema bwana, mimi kwa upande wangu nataka mchezaji wa eneo hili. Wao wanatoa pesa yao mfukoni wanamsajili. Au hata kama ni jina kabisa la mchezaji, bwana tunamtaka mchezaji fulani kutoka timu fulani,
Wakamsajili aende basi.
Marcelo aende. Sasa kama kocha anamtaka watamsajili, kwa sababu wao wamesema ahadi yao ni kila msimu watakuwa wanasajili mchezaji mmoja.
Wataambiwa bilioni 17, bilioni 20, bilioni 20.
Bilioni 17.
Hapo najikuta wanaanza kukopa.
Wanaanza kukopa. Sasa hapo kwa upande wako imekaaje hiyo? Na mashabiki wa Simba watarajie nini?
Mimi hii ya kusema watasajili mchezaji ambaye yani watakuwa wanauliza bwana kuna mapungufu, kuna mchezaji tunaweza tukasajili. Mimi kwangu hilo ni jambo zuri kwa kufuata matakwa ya bench.
Ya benchi la ufundi, yes.
Hilo ni jambo zuri. Lakini kama ingekuwa kufuata mashabiki, ningewapiga spana vibaya mno.
Mashabiki.
Sijai kuona duniani. Kwa hiyo kwa kufuata matakwa ya bench, kwa kufuata matakwa ya Fadlu Davids, kocha wa Simba anataka nini, wako sahihi kwa 100% na waunga mkono. Hiyo nakwambia Salumu, wako sahihi kwa 100% na waunga mkono. Wanaweza kumsaini mchezaji yoyote ambaye wao ambayo timu inamtaka.
Ambaye timu inamtaka.
Ni jambo zuri. Lakini wao wanachungulia na vitabu pia vya timu. Unajua bajeti, unajua pesa yao tu sio ndio inayoendesha Simba, pia kuna pesa nyingine.
Yes. Yes.
Wanaweza kaenda labda kumsajili mchezaji mfano wa bilioni 1. Mshahara wake milioni 80.
Mshahara huo.
Maana watakuwa wameiongezea bajeti.
Watakuwa wameongezea mzigo klabu.
Lakini naamini watakuwa wanasajili wachezaji hao hao kwa sababu usajili ambao Simba wamefanya mkubwa, hawa kina Ateba Mpanzu kama 500 na point.
Mpanzu. Ambako kwenye mishahara sio pesa nyingi ya kuisumbua Simba.
Wote kwenye mishahara sio pesa ya kuisumbua Simba, ni vitu ambavyo vinawezekana.
Ya kuisumbua ya kawaida.
Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kusogea lazima bajeti zao zinaongezeka. Itafika muda watakuwa wanasajili wachezaji bilioni 1. Sasa sio miaka mingi, miwili mitatu ijayo watakuwa wanasajili. Yaani
Kwani kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa Simba mpaka hivi sasa bado hawasajili wachezaji wa bilioni 1.
mchezaji gani wamemsajili bilioni 1?
Bado.
Babu, hamna mchezaji wa bilioni 1 Simba.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanaambiwa kwamba bwana leteni bilioni 1 tuachie huyu, bado ni changamoto pia kwa sasa.
Yani bado hawajafanya hivyo. Ndio maana nimekwambiaje, msimu uliopita mchezaji waliyemsajili kwa pesa nyingi ni Ateba na Mpanzu.
Ambao walisajiliwa kwa dau sawa
Ni Mpanzu ni kama milioni 570 hivi.
570 bilioni, milioni 570.
Yeah. Na huyu na Ateba ni kama milioni 500 na point vile vile.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo wachezaji wawili ni bilioni 1.
Bilioni 1 wachezaji wawili. Lakini itafika wakati hiyo bilioni 1 watanunua mchezaji mmoja.
Okay. Itakuwa mchezaji mmoja.
Ni vitu ambavyo vya kawaida kabisa, mimi naviona na vinawezekana.
Vya kawaida. Sawa.
Na
Bwana, tuandikie hapa maoni yako, tuambie kwa hili ambalo Mr. Jayrutty amelifanya, kwa maana Mr. Joseph Rwegasira, la kusajili mchezaji mmoja kila msimu. Wewe mtazamaji wetu ama shabiki wa klabu ya Simba, tuambie unatamani au ungetamani waanze na nani? Japo jana bwana nilivyopandisha zile video nikaona mashabiki wa Simba sasa wakicomment, wapo waliokuwa wanasema kwamba pesa ni nyingi sana hizi bilioni 38, ikiwezekana tajiri anza na Fei, anza na Faisal tajiri. Uvipi hapo usajili wake? Mashabiki ndo wanatamani iwe hivyo. Kama kocha anamtaka pia.
Mimi kwa tetesi nilizozipata. Tetesi nilizozipata kutoka kwenye machimbo yangu huko, Simba kweli wamedhamiria kumpata Fei.
Wamedhamiria.
Yani na Fei mwenyewe yupo tayari kwenda Simba. Fei yupo tayari kwenda Simba, isipokuwa kikwazo ni Kaizer Chiefs.
Kaizer ya Nabi.
Nabi. Ehe. Lakini mimi nimesikia yani kuna makubaliano kabisa, Fei asipoondoka nje ya Tanzania msimu ujao anavaa jezi ya Simba.
Anaenda Simba.
Hii nakuhakikishia hapa, mimi na wewe tumekaa hapa leo nakwambia.
Sasa jambo limeisha, kama wakuweka pesa yupo.
Ehe. Kwa sababu nimesikia Simba wapo tayari kutoa milioni 800 kwa Azam, milioni 800 kwa Azam FC.
Milioni 800.
Umeona? Nimezipata toka hizi story, nimezipata za ndani kutoka kwa mtu wa karibu na wapo tayari kutoa milioni 800.
Okay, kutoka kwenye machimbo yako haya.
Umeona? Wapo tayari kumlipa Fei milioni 40. Na kila kitu, yani na kila kitu kiko bie.
Mshahara huo.
Kila kitu kiko sawa isipokuwa hapa labda Kaizer.
Kaizer wameweka pesa nyingi mno.
Kaizer nao Kaizer wameweka kama karibia B na pointi.
Au vipi?
Sasa itaamua Fei mwenyewe ndo ataamua aende Kaizer aende Simba.
Na kwenye masuala ya mshahara Kaizer Chiefs?
Kwenye mshahara wa Kaizer sija uchungulia sana.
Sio
Unajua Nabi ana nguvu sana kwa Fei. Ndio maana nakwambiaje, kama Fei msimu ujao anabaki Tanzania, Fei atacheza Simba msimu ujao.
Kama Feisal Salum Abdallah, Fei Toto atabaki Tanzania msimu ujao atachezea Simba.
Hii hii ni saa 3:10 asubuhi saa hizi, ninakuhakikishia
Saa 3 dakika. Kama Fei atabaki ligi kuu.
Fei, yani Fei yupo tayari kwenda Simba.
Na kama atakuwa anacheza ligi ya Tanzania msimu ujao.
Ligi ya Tanzania atavaa jezi ya Simba. Yaani kama Fei atacheza ligi kuu ya Tanzania msimu ujao, basi atabadilisha, ataenda kuvaa jezi ya Simba
Kitakachobadilika ni mitaa na nembo.
na nembo.
Ila ligi ni ile ile.
Ligi ni ile ile. Lakini anaweza sio ataenda kuvaa jezi namba ngapi pale, ila ndio hivyo yani.
Sio ni
Yeah. Kuna nafasi kubwa sana ya Fei
Okay. Kujiunga na Simba msimu ujao.
kujiunga na Simba msimu ujao kama ataendelea kuwepo Tanzania.
Ila kama ndivyo sivyo ataenda Kaizer Chiefs labda.
Ataenda Kaizer Chiefs, kuna mapiramidi yote matimu yanahitaji saini yake.
Na wameweka pesa nyingi pia.
Wameweka pesa nyingi.
Mkataba wake ukoje na Azam? Mkataba wake
Si umebakia miezi mingapi? Utabakia mwaka.
utabakia mwaka mmoja. Okay.
Yeah.
Mwaka mmoja kwa Simba kumng'oa pale sio shida.
So shida. Mimi naona hiyo Simba wanatoa saizi.
Wako tayari kutoa mwishoni mwa msimu.
So kwani huyu jamaa amewaambia nini wewe?
Amesema mchezaji yeyote ambaye timu inamtaka
Na ndio maana mimi nilivyosikia tu, akili moja kwa moja kanituma kwa huyu jamaa, nikasema huyu jamaa huyu jamaa Fei.
wanamtaka Faisal hao. Kama ambavyo Mwayombo amesema hapa kwamba kama Fei atacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa maana NBC Premier League msimu ujao, basi atakuwa amevaa jezi za Simba, lakini kama itakuwa ndivyo sivyo, basi ataenda labda Kaizer Chiefs. Hivyo ndivyo anavyosema yeye Mwayombo.